Huyu mtoto mzuri ametoka wapi? Na amewezaje kufika kwenye hili jumba? Anyway, ngoja nimsaidie.
Kuna nini kwani?
Hii hali sio ya kawaida.
Hali gani sasa? Kwa unajisikiaje?
Kuna kitu kimenitokea usiku. Ken yuko wapi?
Huyu itakuwa ameenda kwa Happy.
Sina uhakika na hilo.
Kuna mtu amekufa mle ndani.
Sasa imekuwaje akafa wakati ulimpa kinga?
Huyu atakuwa alitoka usiku. Na sijui alikuwa anaenda wapi.
Kwani hukuambia kama hawatakiwi kutoka?
Nilikuwa sijatambua kwa usiku ni hatari zaidi kuzunguka kwa sababu ya nguvu ya huu mzimu.
Sasa wewe unadhani ni nini cha kufanya hapa?
Nilichogundua, yule kijana ana uwezo mkubwa wa kutambua matukio ya mbele, na kwa mantiki hiyo inabidi tumtumie kukamilisha zoezi letu.
Sasa tutawezaje kumtumia wakati unasema ulishindwa hata kumsogelea?
Kuna njia moja tu ya kuweza kufanya naye mazungumzo, japo hiyo njia ni hatari sana kuifanya.
Ni njia gani?
Benli, hebu naomba usimame.
Kuna nini?
Ha? Benli, mguu wako umekatwa?
Umekatwa? Mbona miguu yangu yote hii hapa?
Hapana, mguu wako umekatwa Benli. Angalia vizuri mguu wako wa kushoto.
We vipi? Mguu wangu mimi si huu hapa.
Siogope. Hayo ni maudhi madogo madogo tu ya hizo kinga nilizo hapa. Kwa hiyo usishangae kumuona mwenzio akiwa hana mguu. Cha msingi kuanzia sasa, hakikisheni hakuna mtu yoyote anayetoka katika hiki chumba. Mwenzenu amekufa. Inabidi muwe makini sana.
Sasa mganga, tumekuelewa. Japo nilikuwa na swali.
Uliza.
Kuna huyu mwenzetu mmoja ameikataa kinga. Sasa ni vipi kama atakufa? Haitatuletea shida sisi wengine?
Huyu niacheni mimi. Nitashughulika naye.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ni muweza wa yote. Hakuna kinachoshindikana mbele zako Bwana. Tunakuomba utuokoe, tutoke kwenye nyumba ya mizimu tukiwa salama.
Ngoja kwanza. Mimi sijaja hapa kupambana na wewe. Ila nimekuja kwa sababu nina shida na ninahitaji msaada wako.
Wewe ni nani? Na una shida gani na mimi?
Nahitaji niwatoe salama kwenye ile jumba. Lakini bado imekuwa ngumu kwa kila aina njia ninayojaribu kuifanya. Na hii yote ni kwa sababu ya ule mzimu. Anahitaji damu ya mtu mmoja tu.
Nani?
Anaitwa Hussein. Kuna tukio alifanya, na hilo tukio ndio limesababisha yote kutokea.
Huyu mtu alifanya nini?
Alifanya mauaji kwa mwekezaji mwenzake. Ni kwenye lile jumba. Na baada ya miezi miwili kupita, matukio ya kutisha kaanza kuripotiwa kwenye hilo eneo. Na alipokuja kwangu, nilimsaidia kuzuia taarifa zisisambae.
Sasa hapo ulikuwa unahitaji mimi nifanyeje?
Kama nilivyosema mwanzo, nahitaji niwatoe mle ndani. Swali linakuja kwamba nitakapowatoa mle ndani, je, ni nini kitaenda kutokea hasa kwa huyu mhusika? Kwa sababu damu yake ndio inayohitajika, na mimi sitaki afe. Nahitaji nimsaidie. Zoezi letu linaenda kukamilika. Njia ya kutoka imepatikana. Fuateni.
RK. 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 RK.
Hey! Msiba. Hey! Hey! Mtoto wetu. Hey! Ah. Babu Kishoka umenigusa kunako. Yaani, ai baba oe. Ui! Hey! Baba chazika. RK. Huyu ni Babu Kishoka. Babu Kishoka huyu amemuua rafiki yangu, haiwezekani. Ai! Ah! Ay, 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 ay. Babu Kishoka, Babu Kishoka umenigusa kunako. Haiwezekani. Yaani Babu Kishoka ngutazia. Ay, Babu Kishoka, Babu Kishoka umemuua RK. Haiwezekani. Wai! Mtoto wetu, mtoto wetu. Ah, amenigusa kunako. Wai, wai, wai.
Tunijilie kwanza vitumbua alafu huyu babu kishoka. Ai baba. Hey! Hey, baba. RK wetu. Oi! Mwana wetu. Ila kuisha habari yangu.
Njia ile pale. Nendeni.
Benli,
Mbona umesimama? Twende.
mimi nina wasiwasi Benli. Moyo wangu umegoma kwenda ghafla tu.
Acha ujinga bana, twende.
Hapana, mimi naogopa.
Twende wewe.